Majamaa wa handshake walisambaratisha hiyo mpango ya Big Four, wakatuletea hasara, wakatupeleka kwa BBI, wakatuingiza kwa reggae, alafu wakaturingia kwa hiyo reggae, wakatuambia ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Si reggae ilikwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yao. Nyie mnanielewa watu wa Naitiri? Tumekubaliana? Jambo la mwisho nataka niseme nikiwa hapa, tumekubaliana vile vile ya kwamba tunaweka bima ya afya kwa sababu wananchi wengi bado wanahangaika na mambo ya bill ama malipo ya hospitali. Wengi hata wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu hawajui watalipa na nini. Wengi wakienda hospitali ile malipo inakuja gharama ya juu, wanauza ng'ombe, wanauza mifugo, wanauza plot, wanauza mali yao, wanaingia umaskini. Sisi tumesema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya yenye itakuruhusu uende hospitali utibiwe, upatiwe daktari na madawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Kila Mkenya. Wale mnalipa shilingi 500 kila mwezi kwa NHIF, tumesema tunapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitali. Vile tunalipa malipo ya watoto wetu wa primary school ya shule, tutalipa mambo ya hospitali, kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Naitiri tunakubaliana? Watu wa Tongaren tunakubaliana? Mnakubali tutengeneze hii story pamoja? Tuunde hii serikali pamoja na huyu Papa wa Roma na huyu mtu ya kufuela? Tutatembea pamoja? Hebu nione wana wanasema tutatembea pamoja. Na nyinyi msijali, tofauti kati yetu na wale tunashindana na wao ni kama usiku na mchana. Wale hawana mpango yoyote, wale wanazunguka saa hizi, mumesikia wameanza kulalamika. Mtu ya kitendawili ameanza kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi Kenya. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani kuna lazima bwana Kitendawili awe kwa ballot? Kama yeye ameona ameshindwa ama hana kura, atoke, awache kutupatia mitisho, awache kutupatia masharti, ama namna gani? Si mulisikia hata juzi rais amesema ati huyu jamaa alikuwa anataka kuleta fujo 2017, si ndio? Si mmesikia? Si rais alikuwa anasema ati alikuwa anaogopa hata karibu atoroke, ati kwa sababu huyu mtu alikuwa anataka kuleta fujo. Lakini mimi ndio nilimshikilia Uhuru Kenyatta, nilimwambia hautoki hapa, wewe wachana na mimi nipambane na huyu mtu ya kitendawili. Tulienda kwa uchaguzi, hatukwenda kwa uchaguzi? Kitendawili alisusia, lakini si uchaguzi ilifanyika? Si tulichagua rais? Songa mbele. Kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwapatie hakikisho. Hii vitisho Kitendawili ameanza, amesema sijui kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Nilisikia tena juzi wamesema ati hawana imani na IEBC. Mimi nataka niwaambie Wakenya, musikuwe na wasiwasi. Nyinyi mniwachie huyu Kitendawili, nitadeal na yeye. Huyu hawezi kutupatia vitisho, hawezi kutupatia masharti. Na safari hii mimi nataka niwahakikishie, huyu jamaa hawezi kujiapisha safari hii, na hawezi kung'oa reli, na hawezi kutupa mawe. Akilete kisirani, tutamuweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo, twende tumumpumzishe nyumbani. Nyinyi mnanielewa Naitiri? Mnanielewa? Tuko pamoja? Tunaelewana? Kwa sababu hawa watu tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign. Ati wamebaki na mambo mawili. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kwenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Wacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Ama ni aje? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwani wale wanafanya opinion poll kwa boardroom ndio wataamua? Ati jambo ingine wako naye, ati wanazunguka naye, wanasema sijui wako na deep state, sijui wako na system.
Ati wataiba kura yetu. Sasa wewe mtu ya Naitiri, si mnajua mimi nikisimama hapa mimi ndio deputy president ya Kenya. Sasa nyinyi mkiona kuna deep state Kenya hii ambayo mimi sijui kama naibu wa rais, kuna system Kenya hii ambayo mimi sijui kama naibu wa rais. Si hawa watu wanaota ndoto ya mchana? Si wanaota ndoto ya mchana? Na mkiniona macho yangu hii, mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura? Ah, hiyo ni ndoto bwana, hiyo haiwezekani. Hiyo watafute mbinu ingine, ama ni aje? Sasa niwaulize, si hawa watu tulishindana na wao kule Msambweni, si tuliweza chochote? Si tukaenda Kiambaa nyumbani kwa Uhuru Kenyatta, si tukashindana na hiyo system na deep state, si tuliwashinda? Walifanya chochote? Tarehe 9 mwezi wa 8 hawa watu tunawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Mimi nataka niwaambie hakuna kitu watafanya. Hawa watafunga virago, watakwenda nyumbani, Kenya itaenda mbele. Watu wa Naitiri tunaelewana? Kwa hivyo hii watu hawasiwatishe. Si Papa Roma yuko hapa ama ni aje? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jameni, mi naomba kura yenu kwa Kenya Kwanza. Mtatupatia kura zenu Naitiri ama nyinyi mtatuangusha? Mtatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya Naitiri, nione kura ya Naitiri na Tongaren. Harambee! Tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Huyu Mahelo Kufuela anatosha ama hatoshi? Naomba kura ya Mahelo jameni. Naomba kura ya huyu jamaa wa Kufuela. Wape kura ya jamaa wa Kufuela? Mutatupatia kura ya huyu mungwana? Mutatupatia kura ya senator na ya MP na ya mjumbe? Si mnajua huyu mtu Chikati alikuwa anafanya kazi kwa ofisi yangu. Mimi nilimkopesha huyu Papa wa Roma, nikamwambia wewe chukua huyu mtu enda tupitishe aende pale. Si ndio? Lakini sisi si ni timu moja. Hebu nione wale wanasema tutaenda pamoja namna hiyo. Sawa sawa jameni. Nyinyi mtatupanga vizuri mpaka Kenya Kwanza ishinde. Kiti ya MCA, kiti ya mjumbe, kiti ya women rep, hiyo ya senator, hiyo ya governor na kiti ya rais. Eh? Na kiti ya rais. Mtapatia hasla. Hebu nione kura ya hasla hapo. Harambee!